Mtazamaji wa UhondoTV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said leo tarehe 12 mwezi wa 5 2025 ameambatana na CEO wa klabu ya Yanga ambaye ni Andre Mtine. Wamefanikiwa kukabidhi hundi ya shilingi milioni 50 kwa ajili ya kuchangia matibabu ya watu wenye matatizo ya moyo. Ikumbukwe Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Yanga amesema wachezaji wa Yanga watakuja kupima moyo Jakaya Kikwete mwisho wa msimu huu. Sasa ni kipi ambacho amekizungumza rais wa klabu ya Yanga ambaye ni Engineer Hersi Said? Hiki hapa ambacho amekizungumza.
Mwenyezi Mungu, lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru watu wote ambao mmekutana hapa. Dr. Kisenge, kwanza ni kupongezi sana kwa kazi nzuri ambayo wewe na taasisi ya Jakaya Kikwete Heart Institute mnaifanya. Kama kuna eneo sensitive katika mwili wa binadamu, ukitoa brain ni moyo, na nyie mmepewa eneo kubwa la kuhakikisha kwamba mioyo ya watu inakuwa imara. Kwa bahati mbaya, matembezi yetu ya kwanza yametuonyesha mtu akiwa yuko ICU, inaitwa cath lab. Huko cath lab maana yake tatizo alilokuwa nalo ni la kuokoa maisha yake. Ni sio kitu kizuri, sio kitu kizuri sisi kwetu ambao tumezoea kupishana watu wazima wanaokimbia kama wachezaji wakiwa na afya njema. Unakutana na watu ambao unatakiwa uokoe maisha yao kila siku. Yaani nyie watu wa JKCI hampishani na watu wazima wakati wote, mnapishana na watu wagonjwa. Hiyo environment hiyo it's one of the most difficult environment kwa binadamu kuwa exposed kwenye hiyo environment. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape uimara na uweledi wa kutosha kuhakikisha kwamba mnaendelea kupambana na hizo hali, sio hali za kawaida. Upande wa tukio letu la leo ni tukio muhimu la kuchangia matibabu ya watoto ambao wana matatizo ya moyo, na kupitia GSM Foundation leo tutaweza kukabidhi hundi yenye thamani ya shilingi milioni 50 ikiwa ni sehemu ya mchango wetu kama taasisi mbili hizi ambazo zimekuja pamoja, Young Africans na GSM Foundation. Ndugu zangu, matibabu ya moyo kwa mtu mmoja ni shilingi milioni 8. 8 million. Niko sahihi Doctor? Ndio. Milioni 50 na kwenda kutibu watoto wachache sana katika idadi ambayo tumepewa hapa taarifa na daktari. Zaidi ya maelfu ya watoto na Watanzania kwa ujumla wanaugua matatizo ya moyo. Hiki tunachokitoa ni kidogo sana ukikompea na idadi ya wagonjwa hao. Sasa nitoe wito kwa watu wote, individual, taasisi, vilabu vya mpira, makampuni mbalimbali, tuje tuokoe maisha ya watoto na Watanzania wenzetu katika tatizo hili la ugonjwa wa moyo. Hiki tulichokitoa ni kufungua mlango tu, lakini hakikidhi asilimia hata 2 ya kile ambacho kinahitajika kutokana na tatizo ambalo linawakuta Watanzania wenzetu. Tukikaa kimya hatutaweza kusaidia hii jamii na tutapoteza watoto. Tumeambiwa Mheshimiwa Rais anatoa almost 70%. Inabakia 30%. Hiyo 30% tunatakiwa tuikave sisi. Na ikiwezekana twende beyond 30% ili kumpunguzia Mheshimiwa Rais jukumu hilo la kusupport eneo hili moja, na matokeo yake fedha zielekezwe kwenye maendeleo ambayo sisi wote tunahitaji. Kwa hiyo nichukue fursa hii nirudie tena kwa kusema ya kwamba mahitaji ya kuhudumia matatizo ya moyo ni makubwa sana, na sisi kwa pamoja tukishikana mikono tunaweza kupunguza kama sio kulimaliza kabisa tatizo hili la moyo. Dr. Kisenge ametueleza hapa ya kwamba katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, JKCI ndio taasisi namba 1. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba hatuna shida ya taaluma wala hatuna shida ya utendaji katika kufanikisha kupona kwa magonjwa hayo. Shida hapa ni fedha. Shida ni fedha. Ingekuwa dokta hapa anatueleza kwamba kuna mapungufu ya taaluma, kuna mapungufu ya vifaa, tungesema hapa kazi ni ndefu zaidi. Lakini kwa sasa sisi kama ni namba 1 kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, maana yake taaluma tunayo, vifaa tunavyo, kilichobaki hapa ni fedha kwa ajili ya kugharamia matibabu haya.
Kwa hiyo nitoe tena rai tushiriki kwa kiasi kikubwa kuhakikisha tuna raise funds ya kuokoa maisha ya watoto hao. Na sisi kama Young Africans pamoja na ushirika wetu na GSM Foundation tutaendelea kushiriki kuhakikisha ya kwamba kila mwaka basi angalau hiki tunachokitoa kiongezeke zaidi ya hapa. Lakini Young Africans kupitia pia idara zake za habari, na muona mkurugenzi hapa Ali Kamwe, tuendelee kufanya, tuongeze taaluma kwa watu, tuonyeshe tatizo hili ni kubwa kiasi gani kwenye jamii, tuonyeshe mahitaji ni makubwa kiasi gani, ili tuweze kuwafikia watu wengi. Ukiwapa taarifa, definitely watu wachache wanaweza wakajitokeza kwenda kuokoa kama sio wengi. Kwa hiyo Ali, unalo jukumu kubwa la kuijulisha jamii kuhusiana na shida iliyokuwepo, ili kutoa nafasi kwa watu wengi kuwa na taaluma hii na taarifa hii ili waweze kushiriki. Mwisho nichukue fursa hii pia kuwapongeza washirika wetu GSM Foundation kwa mchango huu ambao ni mwanzo. Bahati nzuri mimi nakaa kwenye bodi ya foundation. Nataka nikuhakikishia Dokta, tutaongeza kile ambacho tumekitoa mwaka huu kwenye mwaka ujao. Na tumshukuru sana Mheshimiwa kaka yetu Mr. Ghalib Said Mohamed kwa mapenzi yake kwa watoto hawa na kuona sehemu ya mapato yake ayalete hapa kwenye kuokoa maisha ya watoto. Tumwombee yeye na familia yake na biashara zake mafanikio ili tuendelee kunufaika na msaada wake. Mwisho niwapongeze sana Dr. Kisenge na timu nzima JKCI na washirika wenu kwa kazi nzuri mnaifanya. Awareness imeanza kuwa kubwa, nimeona mmetumia platform kadha wa kadha kuhakikisha Watanzania wanapata taaluma ya nini kinafanyika hapa. Lakini pia nimepokea maombi ya kiongozi au maelekezo tulete wachezaji wetu hapa waje kupimwa, na sisi mwanzoni mwa msimu huwa tunafanya medical check ambayo ni a very detailed medical check, na moja katika eneo muhimu sana ni kupima afya ya moyo. Kwa hiyo niseme wachezaji wetu wa klabu ya Young Africans msimu ujao watakuja kufanya vipimo vyao vya moyo hapa kwetu JKCI. Nawashukuru sana na tuko tayari kwa hatua zinazofuata. Asante sana.